Habari. Subiri nitakujibu, nimeshaona nitakujulisha tu. Mama, unakunywa maji lita ngapi kwa siku?
Asubuhi kunywa moja, hii ya jioni moja, katikati hapo nakunywa tu kwa kawaida.
Kwa hiyo juu unakunywa lita ngapi kwa siku?
Kweli vile vikombe vichukua.
2.5 tuseme.
2.5.
Lakini tofauti na wenzetu ambao tumeshare naye experience hapo, kama sisi hatuflash, sisi tunakojoa sana, lakini wenzetu naona wanasema wanaharisha. Unakumbuka tumeanza kula asali wiki iliyopita.
Mi ningekushauri zipatikane lita 4. Zipatikane lita 4 za maji.
Nne. Nikinywa zile za mkupuo, baadaye ni mchana niwe
Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1. Humu katikati humu zisipungue lita 2.
mbili.
Kama una maji yako mengine kunywa, lakini Si unaweza kuwa mwepesi kidogo, sogea hapo. Ngoja tuwashe taa hizi za Kichina zinaweza zikatusaidia zaidi. Unaona, kwa uelewa wangu mimi, lakini siwezi kumuita positive. Sawa?
Hata mimi.
Basi kama tunauelewa sawa, inaweza kuwa vizuri. Na hii ni kwa sababu gani? Hadi sasa ni dakika 5 na second, dakika 6, lakini mstari wa positive unautizama kwa tochi. Na hii unajikusanya kwa sababu ya yani ni uchafu fulani unajitengeneza.
Kama mwezi mwandamo.
Na huu mstari unatakiwa kwanza ndo uanze kuandika kwa mtu ni positive, kwa sababu huwa unaotoka huku huu ni control, lazima uwepo tu, na unakuwepo kabla baada ya huu kushajitokeza. Sasa maji yangekuwa mengi mwilini na damu imeshakuwa nyepesi, ingejiandika tu negative na ingekuwa hakuna kitu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwako bi mkubwa, ungejitahidi sana
Kunywa maji.
kufunga ushirikiano mzuri na maji. Na maji. Kunywa maji nafikiri haya.
Naomba ngoja chukue.